Je, asali ni salama ama asali si salama? Asali ni nini? Asali ni moja ya chakula muhimu sana ambacho mwanadamu anafaa kukitumia, na chakula hichi hutengenezwa na aina ya wadudu huitwa nyuki. Nyuki wanapomaliza kuandaa chakula hiki, wanadamu huenda kukivuna. Lakini je, asali na sukari kipi bora zaidi? Nikwambie tu kweli kwamba asali inaweza ikawa ni bora kwa watu wengi kulingana na theology zao wanavyoamini, lakini huwezi amini, calories zinazopatikana kwenye asali ziko juu kuliko hata calories zinazopatikana kwenye sukari. Hivyo usalama uliopo hapa ni kuzingatia kwamba anayetumia sukari huenda akawa na madhara makubwa zaidi, kwa sababu sukari inakuwa imeongezewa kemikali nyingi zaidi. Lakini anayetumia asali, calories zinaweza zikawa nyingi, hivyo anaweza akawa ni rahisi kuongezeka uzito kwa sababu calories zilizomo kwenye asali ziko nyingi. Kwa hiyo tunaweza kusema athari za asali ni athari tunazosema ni zile za uhitaji wa mtu anavyokula, kwamba zinaweza kumsababishia uzito na vitu kama hivyo. Lakini tukiangalia sukari tunasema kwamba si tu calories, bali zinaweza pia zikaleta madhara ikiwemo shida ya saratani, shida ya kisukari. Ni kwa sababu ndani ya ile sukari kuna viambata sumu ambavyo vinaongezwa vya ziada. Kwa hiyo utaona kwamba ni heri kutumia asali, lakini lazima itumike kwa tahadhari zaidi, kwa sababu ndani yake kuna calories nyingi kuliko hata ilimo kwenye sukari. Kwa mtu ambaye anatumia asali ni rahisi kuongezeka uzito mara mbili zaidi kuliko anayetumia sukari ya kawaida. Lakini vipi kama tukisema usalama wa asali nyingi na unaweza ukawa ni mbaya zaidi? Kwa sababu asali nyingi ambazo zinatengenezwa, zipo asali za aina mbili. Kuna asali mbichi na asali iliyopikwa. Tunaamini kwamba asali iliyo mbichi ni nzuri zaidi, lakini kwa wakati mwingine katika utafiti inaonyesha asali ambayo ni mbichi inaweza kuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu inaweza ika contain bacteria au wadudu ambaye ni microorganism, kama hivi unavyoweza kuona kwamba wanaweza wakawa ni wengi zaidi kwenye asali kuliko kama asali hiyo ingepikwa. Kwa maana kama ingepikwa ina uwezo wa kuwaua baadhi ya bakteria, lakini pia inaweza kupunguza ile athari zaidi ambazo inaweza kupatikana kwenye asali. Hivyo mtumiaji anayetumia asali anaposikia tunauza asali mbichi, ni heri asikimbilie asali mbichi, ni heri akatumia asali iliyopikwa, kwa sababu hakuna tofauti kati ya asali iliyopikwa na asali iliyo mbichi. Huenda kama unatumia kwa matumizi ya kiroho, ya kiimani, vyema ukatumia asali iliyo mbichi. Lakini kama ni kwa swala la afya, sikushauri kutumia asali ambayo ni mbichi, kwa sababu asali iliyo mbichi nyingi ina microbacteria wengi ambao baadaye wanaweza kukuletea shida kwenye mfumo wako wa chakula. Nini kifanyike katika jamii? Ni kuzingatia.